Tunanyamazisha ngome zote za adui, tunanyamazisha ngome zote za giza, ni saa ya kunyamazisha, ni saa ya kuharibu, ni saa ya kubomoa.
Ni saa ya kuharibu, ni saa ya kubomoa kila kazi zote, kila madhabahu zote, kila angusha ngome zote, kila angusha ngome zote, kila angusha madhabahu zote, kila pindua madhabahu zote, kila pepo ya nyara zote, kila pepo ya nyara, tunaharibu kila mitandao yote kwenye ulimwengu wa roho, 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 kwenye ulimwengu wa roho.
Ikarabashaka, nenda mbele za Bwana. Ninaiona wingu la Bwana, wachache wanapokea, wachache wanapokea nguvu mpya. Kuna kiwango kipya nakiona, kuna wingu la Bwana litawala, kuna nguvu ya Mungu ipo mchana wa leo, jioni ya leo. Ninaliona wingu la Bwana hilo ikarababa ikoromo shaka. Lazima ngome zipate cha moto, lazima ngome ziungue, lazima ngome ziungue.
Lazima ngome zote, lazima ngome zote ziangushike, lazima ziungue kila mikandamizo, lazima itoweke kila vifungo vyote, kila
Kitakuzoea tena, haitakurudia tena, kila vifungo vyote vya kawaida kwenye ulimwengu.
Naona utisho wa ajabu, naona moto wa ajabu, naachilia moto wa ajabu, naachilia moto wa madhabahu kwenye ulimwengu wa giza, kwenye ulimwengu wa giza, napiga nguvu za giza, napiga nguvu za mapepo, kila mamlaka zote, wote wa giza, nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina, napindua kila ngome zote, naharibu kila mitandao yote, kila roho za wachawi, kila roho za mapepo, kila roho za majini zinaangamia kabisa, zinaangamia kabisa.
Oh, ikoromori. Yes, tunakupenda. We worship you, Lord. We magnify you, Lord. We really worship you, Lord. Ikarabaya, katika jina la Yesu. Yesu unastahili Yesu unastahili wewe kupewa sifa zote, kupewa utukufu wote. Unastahili wewe. Uinuliwe, kuinuliwa kinyume mfalme.
Natuma radi kwenye ulimwengu wa giza, natuma radi kwenye ulimwengu wa mapepo, natuma radi kwenye ulimwengu wa kichawi, natuma radi kwenye ulimwengu wa majini, natuma radi.
Ninakuinuliwa Mwanamke aione utatenda Nimeuliza Bwana, unapokuwa nyumbani ya Bwana, naomba utukufu wako Bwana.
Naita nguvu ya Mungu, maana ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufurahi vita vyetu kwa jinsi ya mwili.
Ukaone mamlaka yako Bwana.